Sasa maisha iko juu bro pia.
Bana, maisha iko juu Ruto anafanya mambo iko juu.
Unaelewa bwana. Anafanya mambo ikiwa juu. Pia unashika hizi rada bro.
Eh.
Ah, bwana hawa wazee wananunua mayai alafu tena wasiwasi sasa mimi kazi yangu.
Bana, ni bado tunatumia kwa
Na hata hiyo pochi bro, ukikosa kujuana na wazee wanameza hiyo do bado.
Eh. Eh. Ai, si ndio?
Eh, wanakuanga na rada zao.
Unajua huku Kenya wewe au yuko rada utapangwa bana.
Eh. Eh, mbaya sana.
Eh.
Sasa huku sasa mayai unauza aje bro?
Ai, mayai ni 30 hapo, smoky ni 40 bob.
Ehe.
Eh.
Mwenye hataki
Mwenye hataki anatembea.
anatembea mbele.
Kwanza nunue mbichi yenye kutafuta.
Hata mimi huwa nafanyaga hivyo bro.
Ai, si ndio?
Lakini sasa unajua walirudi wakanipora mzee.
Ai.
Hao watu walinipora bwana, walinitoa doa wakanyana do bwana.
Ai, eh.
Yaani waliana doa aje? Jamaa walikuwa wanakula tu mayai bwana na reverse pesa bwana.
Ai, mi hiyo mambo ya kusend mali nilichorea. Heri nitumie till sasa juu hapo.
Walichorea bwana sana bro.
Mayai hii.
Eh.
Kama ujipangi unapangwa vibaya sana.
Hao wazee wanafanya janga sana siku hizi.
Sawa sana.
Sasa hii base ulijua aje bro?
Ai, base nilichapia tu na mori wangu fulani hapa.
Oh.
Eh, tukakuja hapa ni kufanya fanya ka biashara alafu kosa kuivana tafute mahali kwingine iko hivi.
Aha. Oh, na unajua tena biashara inakuwa poa kama warembo warembo wanafika hapa ama ni hadi pia unajua mimi pia hawa
Eh, ndio maana warembo warembo hata ai, warembo wanapenda aje smoky.
eh? Eh? Akikuja akigonga tu moja wewe pia unamfinya tu macho hivyo bro.
Ai, si ndio?
Ama ni aje?
Bana, akituma pesa kana kanakuja hapo na kafeel bana.
Eh? Alafu unakaa tu na kitabu yako mahali unaandika tu na mazao bro.
Ai, si ndio?
Ama ni aje? Si ndio hiyo sasa. Sasa hii saa hii unashika na donga ngapi bwana bro?
Hata kitu hata ni kitu 300 hivi.
Eh? Shilingi 300 saa hii.
Eh,
Ndio mingi aje bro.
ai, si ndio maana vitu zikaweza kupanda.
Na hadi mtu saa hii siku hizi ameongeza bei ya chumvi bwana.
Bana, eh, ya ile ya 10 inauzwa 15, ya ambayo inauzwa 25.
Eh? Huyu jamaa anatupeleka mbio bwana. Si ndio bwana? Hata mimi niliona hiyo kitu kwa super mpaka nikashangaa bwana. Naona ni gani ya huyu jamaa bwana?
Eh, huyu Ruto anataka kutumaliza.
Eh? Huyu jamaa anataka kutumaliza bwana.
Huyu Ruto anataka kumaliza ile mpango.
Anataka kutumaliza sisi bwana.
Eh.
Na sasa saa hii, sasa hii umekula yote, hii itakuwa itaisha.
Haiko iko unajua tutakutana kitu saa 5.
Saa 5. Mimi na push mpaka saa 7 huko.
Ah, hivi lazima hivi
Sasa unacheki. Kuna siku nilifanya hii pista bwana mpaka saa 7. Alafu sasa ndio wezi wakakuja.
Hai.
Sasa hao majamaa walikuwa wanataka kunipora. Wananiuliza ni simu iko wapi? Simu yenyewe ile yenye nawekaga do huwa naacha kwa nyumba bro.
Eh. Eh. Hai, si hapo uko
Wakanifanya massage wakapata kama mimi sina simu.
kumbe hapo umejipanga. Unajua sasa
Eh, unaona? Walikuwa wanataka kunipora hadi ile fare ya kwenda naye kwa nyumba. Kumbe hata fare nilisukuma huko.
eh.
Nilikuwa nangoja tu mtu mmoja kuja tu achukue hiyo smoky ndio nipande naye. Jamaa wakakula smoky hiyo moja nilibaki, mimi yenyewe ndio huyo sasa.
Eh.
Nikaanza kutembea kwenda kwa wao.
Eh.
Ah, mimi sasa hivi nimefanya tu mahesabu zangu.
Ah.
Nirudi hiyo place ama nirudi place nyingine mahali nafanya business bro.
Ndio.
Hapa wewe unaona aje? Hivyo hivyo. Sasa story bwana. Hata saa hii bwana, mimi saa hii hata capital yangu imeenda chini bro. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Capital yangu imeenda chini. Simu mahali nilikuwa nimeweka simu.
Eh.
Hao wasichana tu hao wenye tunakutana nao tu hapa kwa barabara. Mahali nilikuwa nimeweka simu bwana, huyu msichana amepata simu hapa bro.
Eh, msichana anaiba simu.
Sasa sasa ameiba simu na simu ameenda na bwana.
Eh, kwani msichana ni gaidi aje?
Eh? Ameenda na simu bwana.
Eh. Eh, huyo msichana ni
Na hiyo ndio pesa ya kazi bwana. Hata saa hii nimekaa siku 3 bwana kama sijatengeneza smoky na mayai bro.
ah. Ah, ya, ya, ya.
Eh?
Huyo msichana huyo hapo.
Nasikia hadi akutu huku Rongai bro.
Hai.
Eh?
Ai, sio lazima tumtafute basi. Eh, tutafanya kitu.
Ah, na sasa hapa ndio Kware ama Kware wapi bro?
Kware huko chini.
Ah, Kware iko chini bro.
Eh, huko ndio majambazi wamejaa sasa hiyo.
Wewe hiyo kitu ni kweli. Hata niliambiwa hivyo nilikuwa huko Nairobi bwana. Hadi hapa tu ndio majambazi wamejaa wengi sana bro.
Huko ndio wezi wako. Kware huko ndio wako.
Wako wengi sana Kware.
Wako eh.
Hawakusuki hapa hawa wazee.
Ai, wapi?
Eh, hawaleti stories za jaba hapa sijui ni nini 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 alafu wanakuja hapa.
Au nuni kitu unatokea, hakuna story hapa, tuko story tuko kazi.
Eh? Eh? Sasa hiyo umejaza mbaya.
Eh.
Hakuna mchezo.
Eh.
Haina ngori bro. Hiyo maneno itakuwa tu sawa.
Eh.
Sasa mimi nilikuwa natembea tembea tu nikipiga stori zangu 1 2 1 2.
Eh. Eh.
Sasa niko tu na mpango ya kupromote.
Sawa sawa.
Sijui sasa kama nitapata kona ya mbao alafu hiyo ingine nikipea baadaye ama unaona
Mbona mayai? Ah, iko sawa, haina shida.
eh? Biashara itaanguka tu.
Ah, itaanguka vibaya hadi hapo kibao.
Eh.
Eh, bao uongo uongo.
Itabaki kinde hapo bro.
Tabaki tena.
Itabaki tena.
Eh.
Sasa hiyo tena unapanga aje?
Sasa tu hapo.
Nitakutumia.
Ai, hapo utatuma. Sai sai sai.
Ama hiyo biashara ita sasa hiyo baadaye baadaye.
Ai, hapo kasi sai biashara itaanguka tu.
Hiyo biashara itaanguka.
Eh, vibaya.
Huwezi kubali hiyo biashara.
Eh.
Haya ya, sawa basi. So, wacha nitegee mzee mwingine hapa akinirushia tu do hivi, alafu mimi nikupromote bro.
Bye. Eh. Sawa sawa sawa.
Maana iko rada mbaya sana bro.
Vibaya sana.
Eh, inafaa kuwa rada.
Eh.
Lakini hawa wasichana wakikuja, eh?
Eh.
Kama atakubali anunue mayai na tena agongwe bure, wewe fanya hivyo bro.
Ai, si ndio?
Bora tu kuwe na kitabu hapa bro.
Eh, hapo hapo.
Unachukua tu namba zao.
Eh, anagongewa namgonga hivyo hivyo, si ndio?
Wewe unampea mayai, anakupea do, tena anagongewa bro. Ama ni aje? Na chali yake akileta ujinga, tena yeye pia tunamuonyesha anagongwa pia.
Pia anagongwa vibaya sana
Ama ni aje?
hapo hapo.
Hapo iko sawa.
Oi,
Eh?